Wangapi wazima wa afya? Amen. Asante sana. Nafurahi kuwa mbele yako. Naitwa Witness Swai, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natokea pale Kinondoni Assemblies of God. Mimi na Pastor Morris tumezaliwa na mzazi mmoja, mchungaji wa pale anaitwa Askofu Swai. Yeye ni baba yetu, mimi ni wa pili kuzaliwa, Morris ananifuata. Kwa hiyo ninajisikia vizuri kuwa mbele yenu asubuhi ya leo. Sijaja kwa sababu mimi ni ndugu wa Morris, hapana. Ni kwa sababu Mungu ameniita kwenye huduma na nikaitika. Kwa hiyo nimekuja, nampenda Yesu. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Niko Kinondoni Assemblies of God, mchungaji msaidizi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnaye mchungaji mzuri, nimesema asubuhi, si kwa sababu ni ndugu yangu, lakini ni mchungaji mzuri. Napenda kumsikiza Pastor Morris akifundisha. Mimi naye tuna ni ndugu, lakini tuna mielekeo tofauti kabisa. Yeye akisomaga neno, mimi napenda kumsikia na anavoliona na furahi. Tulikuwa kanisani wote Marekani, mimi nikiwa mchungaji wake, nikimwambia hubiri, Morris anaga haraka. Kwa hiyo atachukua muda kidogo kujiandaa, hana ile oh kesho, hata subiri. Lakini akihubiri na furahi, naambia tunafanya siku nyingine, subiri. Anaongea vizuri, napenda namna yake ya kufundisha. Mimi siko kama yeye, mimi naongea tofauti, lakini navutiwa. Kwa hiyo nataka kuambia mna mchungaji mzuri, sio mchungaji kilaza. Anajua neno la Mungu, anafundisha vizuri. Ukikaa una enjoy. Si nyie mnamsikiliza hapa? Ana mifano mizuri. Mimi mfano wangu ni tofauti. Mimi ni ya ghafla bin vu. Yeye anaiandaa vizuri zaidi, alafu yuko organized, alafu ni tunapishana. Acha niache mingine ya kifamilia. Mimi niseme tu yanayofaa hapa madhabahuni, lakini sasa muombe, ya simama naye, mtie moyo. Mimi nimeona kanisani kule zamani mpaka sasa hivi jinsi ambavyo watu walivyosimama na watumishi wa Mungu, Mungu amewanyanyua. Kwa hiyo usifanye mchungaji ama mke wake ama familia yake ni sehemu ya makasiriko yako. Uko jiuzuru. Isiwe sehemu ya vijembe. Toka. Mimi nakwambia ukweli, nimekaa kanisani nimeona literally. Ngoja nikwambie, asubuhi sikusema. Niliona ndugu wa nyumba moja. Unajua ndugu wa nyumba moja, wanaume wa nyumba moja, wote walikufa na ugonjwa mmoja unaitwa ukimwi. Wote, wote, wote nyumba moja wamepigwa na ukimwi. Mimi nakuhakikishia, kabla sijaokoka nilikuwa naongea na mtoto mwenzangu wa mchungaji, kulikuwa kuna mzee anakumbuka Pazi pale Morocco pale karibu na kanisani. Nimekaa naye nakunywa supu. Yule jamaa mtoto wa mchungaji na mimi mtoto wa mchungaji. Nikawa naongea naye, nikamwambia Geoffrey, rafiki yangu mimi nimeona. Nikimwambia naye ananiambia. Yaani tulikuwa tumepatana kitu kimoja, sijaokoka. Sitakaa niende kinyume na mchungaji ever. Kabla sijaokoka nilikuwa nimeona, yani moja ya vitu niliazimia, sitakaa niende kinyume na mchungaji. Mchungaji ni fursa yako ya kutoka. Nakwambia ukweli. Wewe ukisikia mtu anamsema mchungaji, achana. Hata kama mke wako mwambie mama, hayo umeyataka mwenyewe. Mwana kuligeti au mwana kulifind ama inakuwaje? Wewe utajua, utajipanga. Na unajua inaruhusiwa mke na mume waitwa wasengenyaji. Nyie ni mwili mmoja, kwa mnachamba baba mkwe, mnachamba huku, mnamia kwa jirani, fresh tu. Unamsugua mwenzako mnaoga, unamwambia unajua wale yani na mauongo huko, yani wewe baba ni mwamba, wewe na vitu. Ndio unaona mnavyopenda sifa, mke wangu. Sasa zisipitie kwenye mgongo wa mchungaji. Wewe mchungaji achana naye. Mke wake achana naye. Ibada ya kanisani achana naye. Wewe mchungaji asifiwe tu, atiwe moyo tu, ajengwe tu. Nakwambia ukweli. Mimi nakwambia. Sasa kama ngoja nikwambie, waliofanya research wakatengeneza mic wameturahisishia, tuna mic. Wewe unahitaji kufanya research tena kutengeneza mic. Mimi hiyo mimi nisha prove. Ukitaka kuprove wewe sasa utaingia chaka ndio sema nimethibitisha. Wewe hiyo ishathibitishwa, achana nayo. Tembea na research ambayo mimi nimefanya, wewe utembee kivulini. Mchungaji na mke wake achana nao. Wewe waombee mema, wajenge, wabariki, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikishamaliza kusema hayo, mimi sinaga kampeni za aina ya neno la Mungu. Neno la asubuhi ya leo naomba unisikize kwa umakini kweli kweli. Ujumbe ni kama ufuatavyo. Sikiliza, hili ni neno kutoka kwa Bwana. Hivyo tu. Sikiliza, hili ni neno kutoka kwa Bwana. Huo ndio ujumbe, topic ya asubuhi ya leo. Na andiko ni kutoka katika Yeremia mlango wa 32. Mlango wa 32 wa Yeremia una mistari 44. Sasa haiwezekani kuhubiri mistari yote 44. Lakini mimi nitakuletea muktasari wa kitabu cha Yeremia 32 mistari yote 44 kwa mpigo mmoja kadri Roho wa Mungu atakavyotuwezesha, na nina imani kabisa tutafika mwisho ambao Neno la Mungu nataka tufike. Sasa nitasoma mistari ya kwanza mitano. Yeremia 32 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu kwa mwishoni baadaye tutaangalia wapi na wapi, lakini naamini tutatoka hapa Mungu ametuwezesha, Mungu ametuinua. Naenda kusoma alafu nitaomba baada ya kusoma. Yeremia 32 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadreza. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Soma Biblia taratibu, angalia kila neno. Mstari wa 3. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, naye ndo mashtaka yake, kwa nini unatabiri na kusema Bwana asema hivi, angalia nitatia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Tena Sedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka katika mikono ya Wakaldayo, lakini hakika yake atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Atanena naye mdomo kwa mdomo, na macho yake atatazama macho yake, naye atamchukua Sedekia mpaka Babeli, naye atakuwa huko hata nitakapomjilia, yani atakapokufa, asema Bwana. Mjapopigana na Wakaldayo hamtafanikiwa. Mfalme wa uzima, Bwana, tunajiweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana utufundishe hili neno Bwana. Niwezeshe kunena mfalme wa baraka kwa ujasiri, lakini kwa unyenyekevu mfalme, bila uoga hata kidogo Bwana. Nikimaliza mfalme uzima kila neno ambalo umenipatia Bwana, ili Bwana tulipokee kwa pamoja, tujifunze, tuinuliwe, tujengwe, tukanywe, tufundishwe mipango yako mfalme na makusudi katika maisha yetu Bwana. Fanya neno hili Bwana kuwa mbegu kwenye udongo katika mioyo yetu yenye rutuba Bwana. Nakataa mioyo migumu, mioyo ya mfalme ya jiwe ambayo haioteshi chochote. Lakini mfalme uzima, neno hili linapoenda kuota Bwana, lizae matunda katika maisha yetu, na matunda hayo Bwana mfalme ya kutukuze wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Neno nasema mji umezungukwa, umezingirwa. Vita vya wakati ule, kwa mfano Uganda na Kenya zinapambana Tanzania. Kwa swaiba wao labda Rwanda, Burundi. Wanamwendea bwana mdogo kule Malawi, anamwambia kamate nchi. Kwa hiyo wanatuzunguka. Ukitaka upigane na mtu usipate shida, unamzunguka tu. Unamzunguka. Kama Israeli ilivyozunguka Gaza. Unazunguka. Wale jamaa kule ndani watasuffocate, watakwisha, wataishiwa chakula. Na ndio walikuwa wanafanya jamaa. Wanawazunguka. Hapa walikuwa wamewazunguka mwaka mzima. Bado miezi mingine 6. Haya maandiko yanaandikwa, jamaa wamezungukwa ndani ya mji mwaka mzima. Mtakula ng'ombe mtamaliza, mtakula mbuzi mtamaliza, mtakula nguruwe na Waislamu watakula tu. Mtamaliza. Hamna nyama inayoingia, hakuna miogo, mnalima wenyewe huku Dar es Salaam. Naelewa? Mji wa watu milioni 7 mnalima humu humu ndani. Mtakula majani. Yaani mtagundua hii mboga ni tamu kiasi gani na ugali. Utaelewa. Utaelewa mzoga wa panya una utamu gani. Utajua paka analiwa vipi, mkia wake, utamu wa mkia wa paka. Utajua mifupa ya mguu wa mbwa inatoa supu ya namna gani. Utaelewa yani. Umezungukwa mwaka mzima. Unafikiri utachagua kuku? Umeshamaliza kuku, mtapiga kunguru, mtamaliza. Mtapiga mpaka yani nguchiro, vitu hujawahi kusikia vitaliwa vyote. Utaelewa. Ndio jamaa walivyokuwa wamezungukwa mwaka mzima, bado miezi 6 mbele. Mwaka 41 vita pili ya dunia, Hitler alizunguka St. Petersburg. Wakati ile inaitwa Leningrad. Actually jina la kwanza ni St. Petersburg. Wa Bolshevik wakina Lenin na Stalin wakabadilisha ikaitwa Leningrad. Lakini Hitler akazunguka Septemba, ilikuwa mwaka 1941. Akaizunguka kwa miezi 28. Miaka miwili na robo. Na saba. Mpaka Januari 24, 44. Ule mji wa St. Petersburg ulikuwa na watu milioni 3. Wameuzunguka, watu walikula mpaka paper wall. Unajua paper wall? Paper wall kama yale makaratasi ya matangazo yale. Nyumba za zamani za Kilimanjaro kuna paper wall. Watu walikula mpaka ngozi za viatu. Washamaliza kila kitu, washamaliza mpaka manyoya ya bata. Washamaliza. Ushakula ngozi ya ng'ombe? Mimi nishakula. Nigeria wanakula ngozi ya ng'ombe. Nigeria ni nchi ndogo kidogo ya Tanzania. Nina watu mara 4 wa Tanzania. Wanakula kila kitu wale jamaa.
Nimekula ngozi ya ng'ombe Marekani. Sio mbaya, nishangaa, lakini inaweza kutengenezwa ukaila. Utafikiri ni nyama. Shida itakufanya ule kila kitu. Jamaa walipiga kila kilichokuwa kinaliwa mpaka mizoga, mpaka wakati ule walikula nyama za watu waliokufa St. Petersburg. Ile miaka miwili na robo, mji wa watu milioni 3, theluthi walikufa. Kutoka milioni 3, milioni 1 nzima ilikufa. Imagine Dar es Salaam ya watu milioni 7 inazungukwa. Unajua itakuwaje? Utaona kwenye TV fundi mitambo wa kanisa la Hope City amekamatwa kwa kuiba gengeni. Utaona wachungaji wamekamatwa kwa wizi wa bucha. Yaani utaona njaa sio mchezo rafiki yangu. Watu wataiba. Huu mji wa watu milioni 6-7, theluthi wafe, milioni 2 wafe. Imagine nyumbani kwenu mko 6, wawili watakufa. Sio mchezo. Jamaa wamezungukwa mwaka mzima. Cha ajabu, kitu kimoja cha ajabu sana, cha ajabu kweli kweli. Na huyu ni mfalme mpumbavu hasa. Na hii ni point yangu ya kwanza. Anakataa kusikiliza neno halali la Mungu. Mimi sisemi usikilize kila neno, Kuna wahubiri wa kila namna. Kuna watu wanajiita manabii. Nimesema asubuhi, unabii, hakuna unabii mpya. Unabii wote tayari umeshanenwa kwenye Biblia, tayari. Tayari unabii umeshanenwa kwenye Biblia. Naomba Biblia yako. Tayari unabii wote uko hapo. Yaani chochote nitakachohubiri mimi au mhubiri yoyote utakipima hapa, hapa ndani. Hakuna mtu anayejiita nabii akutisha, achana nao. Eti mtu ajiita apostle, mtume. Unajua mtume maana yake nini? Mtume ni mtu anaenda mahali ambapo hakuna kazi, mahali papya, anaanzisha kanisa. Ndio maana ya mtume ya kibiblia. Paulo alikuwa anaenda maeneo ambayo ana kanisa, Msumbiji. Mtu anajiita mtume na kutisha, unaogopa? No. Sasa mimi sisemi maneno kama hayo. Oh, apostle nani nani, nini? Mimi nasema neno halali la Mungu. Neno halali kwa maana gani? Yeremia ni nabii ambaye ametoa ubashiri wakati wa babake Sedekia akiwa madarakani. Babake mkubwa kitu kama Yosia. Miaka zaidi ya 30 kabla. Awamu ya pili ya utumwa imeshaenda, ambayo ilienda na kina Danieli, akina Hezekia, au wameshaenda. Miaka 10 kabla maandiko hayajaandikwa. Yeremia alitoa ubashiri. Sasa hivi tuko kwenye awamu ya tatu. Huyu mfalme anakataa mtu ambaye amekuwa akitoa maneno ya ukweli ya Mungu, na hicho alichokisema kinatokea sasa hivi. Wakaldayo wako nje ya mji. Yaani si maneno hivi hivi, ni kitu ambacho kimetokea cha ukweli na wanajua. Na huyu Yeremia alikuwa nabii wa namna gani? Alikuwa ni nabii ambaye mlango wa 26 mstari wa 2 Mungu anamwambia do not diminish a word. Yaani usibadilishe neno, yani usichakachue, yani usibadilishe hata lafudhi. Mungu anamwambia neno ninalokupa uliseme vivyo hivyo. Nikikupa neno sema hivyo hivyo. Kinyume na wanawake sema, kinyume na wanaume sema, kinyume na wafanyabiashara sema. Nikitaka uwatie moyo watoto ama vijana fanya hivyo hivyo. Na Yeremia alikuwa anafanya vivyo hivyo. Huyu mfalme alikuwa mfalme mpumbavu kweli kweli. Mimi nataka kutia moyo asubuhi ya leo. Neno la Mungu likija, sikiliza. Hatua ya kwanza, sikiliza. Unless ni neno ambalo si la kweli. Mhubiri anakuambia nitapuliza hapa alafu mtasamehewa makosa yenu miaka 5 ijayo. Uongo. Mhubiri anakuambia kuanzia sasa si lazima kutoa fungu la 10. Uongo. Mhubiri anakuambia wasengenyaji wataingia mbinguni. Uongo. Hilo tunalikataa immediately. Hakuna mikesha na maombi, hakuna mifungo, tunakataa immediately. Lakini neno la Mungu likija, sikiliza kwanza. Kwenye kitabu mlango wa 32, neno la Bwana limekuja. Neno la Bwana likasema, imetokea mara 15, mlango wa 32 peke yake. 15 times. Sasa kuna gharama always za kusikiza neno la Mungu. Zipo gharama. Gharama ya kwanza ni kwambie hautapendwa. Elewa hivi. Ukiwa ni mtu unayesimamia neno la Mungu kazini, hautapendwa. Mume unayesimamia neno la Mungu hautapendwa. Mke unayesimamia neno la Mungu hautapendwa. Mzazi unayesimama na neno la Mungu hautapendwa. Wifi, shemeji, mjomba, shangazi anayesimama na neno la Mungu hautapendwa, rafiki yangu. Hiyo elewa. Hautakaribishwa kwenye mitoko. Ukiingia mahali watu wananyamaza, ameingia mlokole.
Ameingia yule ambaye ananyoosha, jamani nyamazeni, story baadaye. Wewe unaongea sana, funga mdomo, ngoja apite kwanza. Hauwezi ukapendwa. Hauwezi ukapendwa. Ndio maana nabii waga hapewi kibali nyumbani, elewa hivyo. Sio tu hivyo, ukisikia neno la Mungu rafiki yangu, utachukiwa hata na watu ambao mwanzoni walikutia moyo useme neno hilo hilo. Yaani wale waliokutia moyo mwanzo kabisa wakwambia simama, umeitwa, fanya kazi ya Mungu. Wale wa kwanza, yani ile kule ulikoweka miguu, kule ambako uliweka misingi, kule ambako ulidhania hapa nitaombewa, uko nikwambie, ukisema neno la Mungu la ukweli utabakia wewe na Mungu peke yako. Jiandae hivyo. Jiandae. Yaani wewe kuwa rafiki wa Mungu peke yako. Sasa kuna wale ambao wanafanya kama mfalme, funga, funga, funga. Mimi sikusoma shule ya Kishua. Soma shule moja iko Mwenge hapo. Wakati nasoma Mwenge Primary, lami ya Dar es Salaam kwenda Bagamoyo ilikuwa hakuna. Lami ilikuwa inaishia Mwenge. Yaani nakumbuka mpaka nashangaa. Najionaga mhenga kweli nikifikiria hivyo. Yaani pale Mwenge kona kwenda Ubungo ndio ilikuwa mwisho wa lami. Seriously. Ndio ilikuwa hivyo. Kwenda Lugalo kote ilikuwa hakuna lami, ilikuwa vumbi tu. Wakati tunaishi Kinondoni hapo, kulikuwa kujulikani huko nje mji isipokuwa eneo linaitwa Kunduchi na Wazo Hill kwenye kiwanda kile cha saruji. Tegeta hii ilikuwa haijulikani. Mimi nimesikia neno Tegeta kwa jirani, shule wapi sijai kusikia, kwa sababu jirani alinunua kiwanja huko. Sasa ndugu zangu wengine wanasoma shule za kishua. Hata mchungaji wenu alisoma shule Matawi huyu jamaa. Mimi si wakubwa. Unajua watu wakubwa wanapelekwaga huko machakani. Wadogo wadogo ndo watabondwa bondwa kwenye gari, unajua kwenye mabasi haya. Hawa watoto wangu. Sasa mdogo wangu mmoja alisoma shule na mtoto wa mkuu wa kikosi cha kuzuia madawa kulevya. Serikali ya awamu ya kwanza ilikuwa ya ujamaa na kujitegemea. Serikali ya awamu ya pili iliruhusu biashara. Mzee Mwinyi alipokuja, ndio maana anaitwa Mzee Ruksa, alifungua biashara. Biashara kutokea nje, maduka, vitu vya kutokea nje na kadhalika kadhalika. Bahati mbaya kwa kuna watu wanaingiza madawa ya kulevya. Kwa serikali ikaanza kupambana na watu wabaya wanaingiza madawa ya kulevya. Sasa mmoja ya classmates wa mdogo wangu, mmoja wa wadogo zangu alikuwa anasoma, alikuwa baba yake ni kamanda kikosi cha kuzuia madawa ya kulevya. Hii story nakwambia kwa sababu hii. Kwa sababu baba wa yule kijana yuko kwenye kakati. Wanaenda training nje ya nchi, wanapewa misaada, mashine za airport, mbwa, hivi vitu vya kuzuia madawa ya kulevya. Lakini ndani ya nyumba ya mzuiaji wa madawa ya kulevya kuna mtoto anapiga madawa ya kulevya. Anapiga kweli kweli. Baba hajui. Na ndio sio anafanya huyu jamaa hapa. Yaani wewe Mungu anakupatia kila pande. Jamaa alichotaka kufanya Sedekia alitaka kufanya hivi, kwenda kujisalimisha basi. Basi. Sababu watawala walivyokuwa Uingereza hapa hakuwa machifu. Hakuwa chifu wa Wazanaki, hakuwa chifu wa Wachaga, no. Hakuwa kina machifu wa kina Baganda pale Uganda, no, hakuwawa. Wanawaacha kwa sababu wale ni wasimamizi wa mila za na unataka ufanye hivyo. Hata Marekani inavyotawala dunia haikumuondoa mfalme wa Japani madarakani, no. Wamwacha yule mfalme wa Japani pale kama mfalme mpaka sasa hivi. Unaacha tu na mila zao ndio unawatawala vizuri. Watu na mapokeo yao. Huyu jamaa angechukuliwa tu apelekwe utumwani akae kama kina Daniel walivyokaa, kina Hezekia walivyokaa, watu wengine walivyokaa, kina Nehemia, kuna shida. Lakini huyu jamaa alitaka awe na mamlaka. Alikuwa anasikiza watu kuliko wanadamu. Vitabu vinasema kwamba alikuwa na baraza la mawaziri ambalo lina pande mbili. Kuna wengine wanataka awe ajialai na Wamisri, wengine ajialai na Wakaldayo. Lakini hakutaka kumsikiliza Mungu. Nataka kuambia asubuhi ya leo, huwezi ukalifungia neno la Mungu. Elewa hivyo. Hautaweza. Haiwezekani ukalifunga neno la Mungu. Haiwezekani. Wewe ukiwa umebeba vyombo vya Mungu, jua kwamba hauwezi ukafungwa. Mungu akikupatia zana za kazi na ukizitumia, Mungu atakupeleka tuzifanyie kazi. Elewa hivyo. Yaani wewe kama ni mtoto wa Mungu, unazo zana za kazi na unazitumia kufanya kazi, Mungu atafungua milango ya wewe kufanya kazi. Jua hivyo. Mungu atakutoa tu. Hauwezi ukamweka mtumishi wa Mungu kwenye cage, haiwezekani. Huyu jamaa mjinga sana mfalme, mji umezungukwa, alafu mbashiri wa nabii wa Mungu unamfunga ndani ya mji ambao umezungukwa.
Unajua, yani nabii asivyoheshimika nyumbani ni ajabu kweli. Mji tayari umezungukwa, alafu naye unapigwa jela tena. Lakini Yeremia hakuacha kufanya kazi ya Mungu. Hakuacha. Miaka 100 kabla, mfalme anaitwa Hezekia, kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 18 na 19. Hezekia alikumbwa na shida kama hiyo. Wakati walikuwa Washuru ndio wanatawala dunia. Miaka 100 na miaka 100, 110 kabla. Wale walikuwa wababe zaidi wakaja wakamtukana, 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 afu akamwambia wake zako ni wake zetu. Yaani tunakuja huko ndani tunachagua mke wako yule mashallah ndo tunaondoka naye. Na wengine tunaondoka nao vile vile. Nenda kasome Wafalme wa Pili 18, 19. Jamaa akasema haitawezekana. Na akasema mimi mwanamume huku ndani, mwanamume huko nje vile vile. Akaomba. Biblia inasema akapeleka zile nyaraka hekaluni, akazilaza pale. Akamwambia Mungu soma. Mungu anajua kusoma bwana. Mungu wetu anajua kusoma. Mungu wetu anaelewa matatizo yetu. Mungu wetu anahusika na maisha yetu rafiki yangu. Kama umetishwa huko nyumbani, umetishwa huko kazini, umetishwa mtaani, njoo madhabahuni, mwite Mungu kwenye maisha yako. Mwite Mungu kwenye situation yako. Mwalike Mungu kwenye maisha yetu. Mungu wetu avamia, ingilii. Lakini jamaa Hezekia akamwambia mfalme, akamwambia Mungu, mfalme Hezekia akamwambia Mungu wa uzima, niwezeshe, niwezeshe. Soma alivyoandika. Alikuwa na nabii anaitwa Isaya mwana wa Amozi. Hakupitia kwa nabii mara mbili, alienda mara moja tu. Sisi hapa, oh, mpaka niende kwa mchungaji anifunge. Nani kukwambia mchungaji anaweza akafunga kwa shida zako wewe? Danieli mchungaji wake alikuwa nani? Ruth mchungaji wake alikuwa nani? Daudi mchungaji wake alikuwa nani? Ana mchungaji wake alikuwa nani? Wewe unaweza ukafunga Mungu akakusikia mwenyewe bwana. Wewe unaweza ukailia ndoa yako Mungu akakusikia mwenyewe bwana. Wewe unaweza ukailia familia yako Mungu akasikia mwenyewe bwana. Afya yako unaweza ukamwita Mungu akahusika mwenyewe bwana. Wewe kwani uhangaike asubuhi mpige simu mchungaji hajapokea sijui utafanyaje? Nani kakwambia utafanyaje? Mungu anasikia maombi. Mwite Mungu kwenye maisha yako bwana. Mwite Mungu anasikia. Unapata pressure kwa sababu mchungaji hajapokea simu. Jamaa alikuwa na simu hao. Kulikuwa kuna mtandao wakati ule. Jamaa alikuwa anaenda moja kwa moja, anampatia Mungu faili. Mungu anaangalia, mtoto wangu namjua anatoa fungu la 10. Mtoto wangu namjua anaenda kanisani kila siku. Mtoto wangu namjua ana Biblia huyu. Mtoto wangu najua hajanikana. Wewe unafikiri wewe uko kanisani, uko sawa sana jambazi aliyoko pale mpaki gari. Unaogopa gari lake. Nani akakwambia? Unatamani gari lake. Nani akakwambia? Unatamanije nyumba ya mtu ambaye hamjui Mungu? Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima ujielewe bwana. Unasikiliza neno la Mungu. Tembea na huyo Mungu. Tembea na huyo Mungu. Mungu alifanyaje mfalme Hezekia alivyomuomba? Nachanganya majina Hezekia na Ezekiel. Ezekiel ni nabii, mfalme ni Hezekia. Hezekia alivyomuomba Mungu, jamaa hakupigana, hakufanya chochote. Nenda kasome. Malaika alikuja akalamba Waashuru 185,000. 185,000. Yaani maombi tu, maombi tu Mungu alipita yani. Maombi tu rafiki yangu Mungu alipita. Kwenye maombi yako Mungu anasikia rafiki yangu. Kwenye maombi yako ndo mwaga sumu. Kwenye maombi yako loga wanaokuloga. Kwenye maombi yako unalaani wanaokulaani. Kwenye maombi yako unafanya vita rafiki yangu. Maombi ni silaha ya muamini. Jambo la pili. Jambo la pili. Kuna neno wazungu wanaliita obedient faith overcome difficult times. Yaani imani yenye utii waga inazishinda nyakati ngumu. Imani yenye utii waga inashinda nyakati ngumu. Mlango ukiendelea kusoma mbele, Mungu anamwambia huyu nabii Yeremia, nenda kanunue shamba. Unabii ulikuwa umetoka kwamba Waisraeli lazima wataenda utumwani. Mungu anafanya kazi kwa awamu wakati wote. Kwa awamu, kwamba kila awamu ina ajenda, kila awamu ina mkakati na mpango, kila awamu ina makusudi, ina watendaji, ina budget. Kila awamu vile vile ina thawabu, na kila awamu ina hukumu zote. Mungu anafanya kazi, Mungu anafanya kazi kwa vipengele, hafanyi tu ovyo ovyo. Awamu hii jamaa ilibidi waende utumwani. Sasa Mungu alitaka Yeremia anunue shamba kuthibitisha ule unabii kwamba unanunua shamba mtarudi. Unajua mtu hawezi kununua shamba hapa Dar es Salaam wakati wote mtaswagwa kama mbuzi kuelekea Afrika Kusini. Unanunua ukiwa unaamini mtarudi. Ngoja nikwambie ilivyokuwa. Yeremia alikuwa mtoto wa nabii, mtoto wa kuhani samani. Anatoka kwa Anatoli. Kule Anatoli kwa sababu alikuwa ananyosha siku zote, walitaka kumua. Mungu akampatia kuelewa kwamba unauawa, akakimbia Yerusalemu. Kukimbia Yerusalemu ndo akawa anafungwa kila siku, anabadilishwa gereza kila wakati.
Moja ya magereza aliyoingia Yeremia ilikuwa ni sehemu ya kupitisha maji machafu. Umefuatilia Olympic pale Paris, eh? Ule mto wa Paris unaitwa Seine, sijui unaitwa nini ule, ulisafishwa kwa bilioni za dola juzi tu. Ulisafishwa karibu miaka 3. Kwa sababu maji machafu yakifurika Paris yanapitia pale. Kwa hiyo walikuwa wanasafisha ili watu waogelee. Sasa Yeremia kazi yake na wafungwa wenzake ilikuwa ni kuzibua mifereji ya maji machafu. Ile mifereji ni kama maandaki, unakaa huko chini. Unapozibua ile mifereji ya unakaa huko siku 3, siku 4, utapewa mkate. Hivi unapewa mkate wakati vitu vinatupwa huko. Ule mkate unaweka wapi? Hebu fikiria, hebu fikiria. Unaweka hapa, kwanza uweke kwa kuweka chini. Utaweka hapa. Na kilichomweka hapo sio kwa sababu ni mwizi. Elewa. Huyu jamani kwa sababu amenyoosha kwenye neno la Mungu. Jua, yani jua kwamba kuna watu watakaa mbinguni mahali ambapo si hata watang'aa kama jua, sisi ndo tutang'aa sijui kama kibatari, sielewi. Wewe jipime na mtu wa namna hiyo. Yaani anafungwa kwa sababu amenyoosha neno la Mungu. Na mimi naye kushika Biblia kama yule ndugu ya bwana maandiko tu. Na ngoja niseme tu. Na sina shida na mtu. Sina shida na dadangu Anita, amenipatia shalom kama zote leo. Haina neno. Lakini ndugu zangu, Bwana asifiwe yuko wapi? Tena inaitwa Bwana Yesu asifiwe. Ile inatakiwa ikuchomoke naturally. Nilikuwa benki siku moja juzi nikakutana na mchungaji wangu mmoja yuko hapa VCT. Ilinitoka tu mchungaji Bwana asifiwe. Akasmile, tukasalimiana, tukaongea. Ndugu yangu anatumiaga Bwana asifiwe. Dadangu anatumia Bwana asifiwe. Ndugu yangu anatumia Bwana asifiwe. Beta tumia rafiki yangu. Nakwambia bora itumie. Sikuchagulii salamu. Mimi sikuchagulii. Lakini hata kama utumii Bwana asifiwe, Mungu anasifiwa na maisha yako. Mungu anasifiwa na kauli zako. Mungu anasifiwa na kikao chako. Mungu anasifiwa na unavyoishi. Sababu unaweza ukatumia Bwana asifiwe alafu ukawa bangi tu pembeni. Huyu jamaa akanunua kile kiwanja kama Mungu alivyomwambia. Akakinunua chote. Alafu alipomaliza kukinunua sasa, unafikiri hali ilikuwa nzuri? Haikuwa nzuri. Unafikiri hali ilikuwa ya baraka zaidi? Hapana. Ukwasi ulikuwa pale pale. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Unapomsikiliza Mungu unaenda mbele ya wenzako. Huyu jamaa alienda mbele ya game. Yaani wenzako walikuwa miaka bado utumwa. Yeremia kwa kumsikiliza Mungu alienda miaka 70 mbele. Alienda kwenye foresight ya Mungu. Alienda kwenye ile omnipotence ya Mungu. Mungu ambaye yuko kule mbele kesho kutwa kabla hajafika kesho. Yaani alikuwa mbali na kawaida. Alikuwa mbali, mawazo yake alikuwa ameenda mbali. Sio tu hivyo jamaa, alikaribisha mguso na uwezo wa Mungu umbebe sasa. Umbebe katika hali ambayo alikuwa nayo siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapomtumikia Mungu sasa, amua na dhamiria kuto kujilinganisha. Amua hivyo. Kwa sababu kitaumana tu, nakwambia. Kitaumana. Elewa hivyo. Nakwambia unaweza ukaitwa mshamba na wifi zako ama shemeji zako. Hauna mipango, haueleweki. Kuna siku tunajenga sisi Kinondoni pale. Nikawa naongea na mtu mmoja hivi, naongea. Kuna vitu vyangu niko navyo, nikamwambia nitaviuza hivi, vimenichusha, nitaviuza nilete hela kanisani. Akaniambia, eh? Nikamwambia, eh. Akaniuza thamani yake. Akashtuka. Na yule mtu sio kwamba ana hela. Ana hela na nizunguka mimi mpaka Berlin, Ujerumani. Ana hela nzuri. Mimi nilichoshangaa yule jamaa ana hela ya kumwaga. Unajua mtu mnaye kwenye gari ana milioni 5 cash hapa. Unajua? Nyekundu zimekaa kama hivi. Ila sio shida. Mimi kilichonishangaza ni vile yeye alivyoshtuka. Yaani nikajua, unajua kuna watu Mungu yuko mbali nao kweli. Yaani wako mbali nao. We Mungu amekupatia uzima. Unajua ni pumzi, utaanguka, umekwisha. Kuna rafiki yangu mmoja hapa amekufa na boda juzi, amekufa vibaya kweli. Nimezika watu wa boda sijui wangapi. Kabisa nenda kaburini, namzika namweka chini, boda imemuua. Wewe na hela zako, unafikiri rafiki yangu hela itakupeleka wapi? Yaani watu wenye hela unakatwa ziwa tu moja, papa limeondoka na kansa. Unawekewa feki. Ile itasaidia nini rafiki yangu? Ile itasaidia nini? Ngoja nikwambie, usijilinganishe. Usijilinganishe kabisa. Usijilinganishe.
Maisha yanaweza kuwa mazuri, sio mazuri sana, lakini usijilinganishe. Mimi nasubiri, si kwa hamu, lakini nasubiri nipate uhuru siku wazazi wangu wakiwa hapo. Nitakwambia walikotoka. Nitakueleza walikotoka. Wametokea maisha ya chini, yani ya chini, ya chini, ya chini, ya chini, ya chini, ya chini. Mzee wangu ana wajukuu 16. 16. 8 ni wazaliwa halali wa kuzaliwa Marekani. Wamezaliwa kabisa. Trump hawezi hata akaongea, hawezi. 8 of them. Watatu watapewa kupewa. Watano ndo wamejiamulia kukaa hapa mjini. Sisi watano tuko tumezaliwa. Wanne ni wakazi tumekaa. Mimi nimekaa miaka 18, Mori 18, dadangu amekaa sijui mingapi. Mdogo wetu wa mwisho amekaa miaka 19 mwaka huu. Mwakani anakaa wa 20. Lakini mzazi wetu alitoka maisha ya chini. Yaani siwezi kuyataja sasa hivi kwa sababu nitakuwa namdhalilisha yule mzee na mama. Kweli. Lakini ni watu wamejitoa kwa Mungu mazima. Nishambebea baba mimi hela napeleka kanisani mpaka nashindwa kuelewa. Yaani mzee wangu anatoa mpaka naudhi. Seriously. Sasa ngoja nikwambie rafiki yangu, ukimtumikia Mungu hautaeleweka, lakini matokeo yake yanatisha. Matokeo yake yanatisha rafiki yangu. Matokeo yake hayaelezeki, hayaelezekagi, hauwezi ukaeleza. Nimekaa juzi hapa, nimetumia message juzi, mtu ananiambia, ananiuliza size ya vitu vyangu, ananiletea hili limetoka nje, hii imetoka, hii yote hii, yani kila kitu vinakujaga tu, vinakuja na ndege, sichukui vya Dubai, vya kazi gani? Ngoja nikwambie, ukimtumikia Mungu, Mungu atakutoa, Mungu atakutetea, Mungu atakuinua, Mungu atakupigania, Mungu atafanya mambo yako ya kutisha. Rafiki yangu, wewe tembea na huyo Mungu. Haleluya. Haleluya. Imani yenye utii. Usijilinganishe. Usijilinganishe kabisa. Yeremia alikuwa jela, lakini kwa kazi ya Mungu. Jambo la tatu, maombi ya mtu ambaye anamtumikia Mungu kama Yeremia yanamsogeza karibu na Mungu. Maombi ya Yeremia sio mchezo. Nilikuwa nasoma maombi ya Yeremia mlango wa 33 kuanzia mstari ule wa 16. Anaomba mstari wa 18, anasema wewe uwarehemu watu elfu nyingi, uwalipae baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao. Mstari wa 20 anasema wewe uliweka ishara na ajabu katika nchi ya Misri hata siku ya leo. Mstari wa 22 anasema ukawapa nchi hii uliowapia baba zao kwamba utawapa nchi iliyojaa maziwa na asali. Mstari wa 21 anasema lakini hawakutii sauti yako wala hawakuenda katika sheria yako, hawakutenda neno lolote katika hayo ulioagiza wayatende. Sasa anapoomba hapa Yeremia anamweka Mungu juu. Yaani jamaa limembeba Mungu kwenye maombi yake, linamsifia Mungu, linamsifia Mungu ajabu, Mungu unayependeza, Mungu uliye mkuu. Alafu sasa ngoja nikwambie, asemi hawa jamaa ni wapuuzi. Yaani yeye hasemi hawakandi hawa wajinga. Asemi hawa jamaa waliomfunga waunguzwe na moto. Asemi hao Mungu ni vilaza. Yaani yeye jamaa liko kwenye huduma. Ngoja nikwambie rafiki yangu, yaani simuelewi. Ameitiwa kufanya kazi ya Mungu, anaifanya, alafu anamshukuru Mungu kwa hiyo kazi inayomuumiza, alafu anasema asante. Hata kwa yaani jamaa alilaumu mtu yote. Mimi nisoma maandiko mara ya kwanza nasoma, nikasema sijui na siwezi na inabidi nijifunze kuomba. Sababu mimi ni bingwa kusema mpelekeni Bwana malalamiko. Na kweli mimi naendaga hivyo. Yaani nenda kwa Mungu na machungu siku zote. Nikianza mara nyingi sio zote. Naanza na machungu, sura inabadilika la kunjana hivi. Zaburi nasema hivyo, mleteni Mungu shida zenu. Kwa hiyo mimi waga na ikoti ile Zaburi, alafu napitaga mwewe, Bwana nimekonda na hivi, sielewi maisha yangu yatakuwaje. Yaani nagaragara. Ni siku napata mahubiri mara ya kwanza nilikuwa nalia. Nilikuwa namlilia Bwana. Of course mara nyingi nikianza hivyo Mungu ananifariji, baadaye maombi yanabadilika. Lakini ile saa unaanza na hali mbaya. Yaani unaanza mvurugikiwa. Unaanza, ngoja nikwambie, uwezo ukaniona sana naomba. Na waga lazima ninaye uso. Lazima nibadilike kwa sababu nakuwa nimekaa kama ngozi ya mamba. Nakuwa nimekaa vibaya. Yeremia hakuwa na hizo style jamaa. Jamaa linaomba, linamshukuru Mungu, asante kwa neema. Liko kwenye chombo cha linazibua mikimba ya watu, asante Yesu. Yaani jamaa liko vizuri. Naelewa? Mkisoma Biblia muelewe rafiki yangu, hawa jamaa waandishi walitoka wapi? Unaitwa tu Yeremia, lakini akili zako wala nywele zako wala mipango yako iko kama Yeremia. Uko kama Yeremia wa kuzimu, sio kwenye Biblia. Anamtukuza Bwana. Ngoja nikwambie rafiki yangu, unajua maombi yanafanyaje? Maombi yanakuwekea lami kwenye njia ambayo ina hata kifusi.
Maombi yanambeba mtu anayeomba rafiki yangu. Maombi ni mapigano rafiki yangu. Maombi yatakutoa rafiki yangu. Ana aliomba tu. Ana aliomba tu, akaomba yule mwanamke akaomba akaomba. Biblia inasema yule Eli alivyomwambia usisononeke tena, yule mwanamke akaomba cha mwisho. Alivyomaliza kuomba, Biblia haisemi hedhi ilisimama, haisemi hivyo. Biblia haisemi jamaa alipeleka moto mpaka akashika mimba, haisemi hivyo. Biblia haisemi chochote, inasema tu alipata pumziko kwenye magoti. Yaani mwanamke alikuwa anaomba mpaka akanyanyuka na mimba magotini. Ndio hivyo, unaomba mpaka unanyanyuka na kazi magotini, unaomba mpaka unanyanyuka na promotion magotini, unaomba mpaka unanyanyuka na mtaji magotini, unaomba mpaka unanyanyuka na biashara yako imekuwa magotini. Yaani unaomba mpaka Mungu anakusikia. Jamaa alikuwa linaomba tu, linaomba tu, linaomba tu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, mtu akikutukana mwambie asante, nenda kamuombe basi. Wakwambia unafiga kama sanamu ya Michelin, sema asante, nenda kaombe. Wakwambia sura yako umekuwa mweusi mpaka unakuwa blue, yani umekuwa mweusi kama hivi mpaka unahamia hapa. Sema asante, nenda kaombe rafiki yangu. Hatujui Daniel alikuwa anaonekanaje, lakini simba walimkimbia. Hatujui Shadrach, Meshach na Abednego alikuwaje, lakini moto haukuwachoma. Wewe nenda kaombe, mwite Mungu kwenye maisha yako. Maombi. Maombi ndio mkwala wenyewe. Maombi ndio kila kitu rafiki yangu. Wamekwambia una sura mbaya, wewe omba rafiki yangu. Utazaa, yani mume wako akuchekea tu. Tayari mimba. Mwambie unajisikiaje? Ai. Yani utakuwa ni wewe ni rutuba. Yani wewe ni rutuba rafiki yangu. Ni rutuba, unatafutwa na wateja. Wenzako ambao wamejitangaza kwenye mitandao, hey, Instagram umejiweka. Wewe hujui kweli wewe biashara. Ah, hujui biashara. Iloweke kwenye maombi tuone Instagram wataenda wapi. Nakwambia ndio hivyo yani. Wewe omba kwanza, hakikisha Mungu yuko na wewe kila mahali. Kwenye mfuko wa suruali yumo, kwenye wallet yumo, kwenye gari yumo, kwenye mto yumo, kwenye akaunti yako yumo, kwenye kikapu chako cha unga yumo, kila mahali yumo, kwenye simu yako yumo. Wewe mwite Mungu kwenye maisha yako rafiki yangu, hautapotea hata siku moja. Maombi sio mchezo. Maombi yanafanya kazi. Maombi yanafanya nini? Maombi yanakutangazia usafi wa maisha. Yaani tunahesabiwa haki ama msamaha tukimwomba Mungu. Yaani hapo tu unang'ara, unapendeza. Maombi yanafanya nini kingine? Maombi yanaachia potential ambazo ziko na wewe. Unajua unaweza kuwa kinyozi mzuri, lakini ukianza kuomba ule ubora wa unyozi wako unaanza kutokea kwenye mikono. Nenda kasome Daniel mlango wa 6. Kulikuwa kuna maakida wanne. Lakini mmoja ndo alikuwa anang'ara zaidi. Biblia haisemi alikuwa profesa. Nenda kwambia. Hata Kasimu alisoma PhD, shida iko wapi? Masters unamtisha nani? Hata mtoto wa mganga wa kienyeji, watu wangapi wajaenda kanisani sasa wana masters? Unatishia na masters yako? No, yule jamaa alikuwa anaomba, viwango vyake vya kazi vilikuwa vya juu kila siku. Mfalme akasema nitamnyanyua cheo. Maombi ataweka potential yako ambayo iko kichwani mbele ya kila mtu. Nataka kuvuka rafiki yangu, omba, mwite Mungu kwenye maisha yako. Usiogope kitu kingine. Mimi siogopagi cha mtu yote, siogopi wala sijali wala sifikiri. Vikao vinakaliwa kila siku, tumfanye hivi mtoto wa mchungaji jitia mjanja, kaeni. Wanakaa, wanapanga, wanaloga, wanakuja simu. Rafiki yangu nikianza kuongea, nikianza kumuita Mungu, nikianza kusema neno, rafiki yangu ndio hivi unaitwa, njoo sema neno, njoo fanye. Mungu anafungua milango, anafungua milango. Mtu tu naomba tu, naomba. Mimi waga naloga kwenye magoti rafiki yangu. Naloga kwenye magoti rafiki yangu. Uchawi wangu ni kuomba tu. Namuita Mungu, namlilia Mungu, nasema Bwana husika na maisha yangu. Bwana nipe neno, neno likisikiwa lifanye kazi. Na kuambia Mungu atakutetea, Mungu atalaza kila ukuta, Mungu ataangusha kila fensi, Mungu atatoa kila kitu rafiki yangu. Maombi ni ushindi. Jamaa alikuwa linaomba si. Linaomba tu. Unajua alikuwa anaombaje? Unapita kwenye reference. Mungu alikuwezesha kumaliza darasa 7 ukafaulu. Ama hata ukafaulu kaenda form 1. Mwambie Bwana asante. Sema asante kama Yeremia alivyokuwa anasema. Bwana asante ulitoa Misri. Mwambie Mungu asante hata kwa darasa 7 sasa hivi uko unafanya PhD, unaogopa nini? Mwambie Mungu wewe ndio ulinipatisha form 1 Bwana, ninasema asante. Wewe ndio ulinipa huyu mume. Mimi naambiaga watu eti unakaa na simu ya mume wako saa zote. Na huyu ni nani? Na huyu, na huyu za nini? Watu kuoga simu tatu, nyingine acha kwenye gari. Nyingine inabakia kazini. Hutamweza rafiki yangu. Au ya mkeo. Ushasikia ile spouse wa kazini? Unajua mtu anakaa kazini masaa 8, yale masaa yenye nguvu, saa 2 mpaka saa 11, saa 1 break. Huwezi ukashindana naye, haiwezekani. Masaa ya mtu ambaye ana ufahamu zaidi, yuko active zaidi, yuko kazini.
Wafanyakazi wenzake wanamfahamu yeye kuliko wewe. Wewe nisikilize hapa vizuri, hata kama elewa, hata kama yuko hapa kazini kule anafahamika anapenda supu ya namna gani. Wanajua harufu ya namna gani mume wako ama mke wako anaipenda. Yeye wanajua. Ngoja nikwambie. Na hii siogopi nikiweka pale. Tulikuwa tunajenga napoishi Salasala pale. Nilikuwa naenda kuchukua cement Wazo. Nilikuwa nakaa Tabata. Pale Tabata kuna jirani mmoja muongeaji kweli kweli. Yaani mimi sikuwahi kumuona yule mama kwa sura, sikumbuki sura. Lakini alikuwa akigombeza watoto wake mpaka za nguo za ndani unamsikia. Yaani wewe, na accent ya kwao. Wanawake wa mkoa ule wamejaliwa. Ataongea yule mama, ataongea, ataongea. Ameokoka. Pigia mstari, ameokoka. Anafanya kazi Wazo. Mimi naenda kuchukua simenti. Siku moja niko pale namsikia sasa huko dirishani. Wewe usinishike hivyo. Mama mtu mzima mwenye watoto wako shule, yaani watoto wake tayari washakuwa wadada. Unamwambia mfanyakazi asikushike hivyo. Sasa mimi sitaki kutamkia balaa, lakini ndio watu walivyo makazini. Sasa wewe ya nini kupita kwenye simu? Ya nini rafiki yangu? Ule sio extension ya mkono wako. No, sio sikio lako. Wewe mwite Mungu kwenye maisha. Unataka kupanda viwango ndani uheshimiwe, mwite Mungu rafiki yangu. Mungu atafanya linalotakiwa kufanywa. Sisemi ujiuzuru kwenye majukumu yako kama mke wala mume, hapana. Sisemi ujitoe kwenye kuangalia ama kusimamia ama kumuuliza inakuwaje unachelewa, inakuwaje unakuwa na simu zinakuja na sisemi. Lakini mambo ya kuchunguza kama FBI kwenye maisha ya mwenzako kila saa iko hivi, ukitafuta kinachonuka ukiingia nayo utakipata. Utakikuta tu. Ukitafuta kinachonuka nakwambia utakikuta tu. Sasa wewe cha kufanya ni kumuita Mungu. Iko hivi, nimesema asubuhi na Mungu anisaidiaga kweli. Nikiombaga waga nasahau vitu ambavyo vinaniumiza, vinakuwa vina nguvu. Nikiwa shule jamaa alikuwa anatania Tanzania, hata nilikuwa sielewi anasema nini. Mpaka jamaa akaniambia Witness, you are so slow, hauelewi tukutania. Nilikuwa sijui, havina nguvu kwangu mimi. Yaani vitu vya kuumiza vinakuwa havina nguvu. Yaani ngoja nikwambie rafiki yangu. Unajua kiukweli binadamu hawezi kukuumiza. Yaani kiukweli labda akupige kibao au ngumi, hawezi kukuumiza. Mimi nakupa hiyo. Sasa wewe jiweke kwa Mungu uone, utakuwa na furaha kama zezeta. Yaani unafika tu habari za leo, ugali na mchicha, chumvi nyingi lakini mtamu. Yaani unajisikia raha rafiki yangu. Yaani unajisikia unakuwa maombi yanakunyanyua juu ya level ya kawaida. Haya. Jambo la mwisho, la nne, sio la mwisho. Neno la Mungu waga linatoa assurance. Always ukimuita Mungu kwenye maisha yako, Mungu anao assurance. Kwa Kiswahili tunahitaji assurance. Anathibitisha, ana uwezo wa kukuthibitishia kwamba yupo pamoja nawe. Sasa huyu jamaa ameshanunua shamba. Anamwomba Mungu pale. Mstari wa 26, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Unajua, tunachukua maandiko tunakimbia nayo hujui ilikotokea. Lakini Mungu anamjibu Yeremia kwamba hakuna neno gumu lolote nisiloliweza. Yaani hakuna. Mimi ndo nimeumba virus wote walioko duniani. Ndo nimeumba sisimizi, mbu, mende, panya, kila kitu. Nimemuumba yule shemeji yako yule mkorofi kabisa. Yaani wewe kuna neno gani nisiloliweza? Hakuna. Tazama mimi ni Mungu wa wote mwenye mwili. Mimi ni Mungu wa miti, mimi ni Mungu wa bahari, mimi ni Mungu wa mawe. Hakuna neno gumu nisiloliweza. Nataka kuambia asubuhi ya leo, kama kuna kitu umekuwa ukimwomba Mungu rafiki yangu, amini Mungu amefanya. Amini Mungu ametenda. Amini Mungu amekusikia. Amini Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope, usitishike, usikonde, usiwe na hofu. Jua Mungu yuko pamoja nawe siku zote. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Ili neno ambalo Biblia inasema ulisikilize ni neno liloumba kila kitu. Limeumba components zako kwenye hii simu, kwenye hii iPad, kwenye hii mic, kila kitu nakwambia. Kila kitu haya ambayo tunayokanyaga ni neno la Mungu. Yaani ni neno. Ni neno limeumba. Kwa hiyo haitakiwi kuogopa, haitakiwi kuwa na wasiwasi. Mungu wetu anatenda. Biblia inasema ni taa kwenye miguu yetu. Zaburi 119. Biblia inasema linatuponya, ni mkate wa uzima. Neno la Mungu ni roho na uhai.
Neno la Mungu ni kila kitu, haitakiwi kuogopa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mstari wa kifungu cha kwanza wa mwisho alipokuwa anamsifia Mungu, akamwambia Mungu hivi, mstari wa 25, Ee Bwana Mungu. Kwa Kiswahili sijui kwa naandika Ee Bwana Mungu, lakini kwa Kiingereza inaitwa Ee Bwana Mtawala, Sovereign Lord. Umeniambia jinunulie shamba lile kwa fedha, ukawaite mashahidi. Iwapo mji umetiwa katika mikono ya Wakaldayo, je, itakuwaje? Yaani jamaa ashanunua, afu ndo anamwambia Mungu panauzwa hapa, yaani tunatupeleka utumwani, itakuwaje? Unaelewa? Yaani mtu ashamtolea Mungu fungu la 10, alafu hana hela kulipa renti. Anamwambia Mungu, nimetoa fungu la 10 kama ulivyoniagiza, nitafanyaje kwenye renti? Je, itakuwaje? Jamaa anaenda kanisani, siku ambayo aliambiwa asiende kanisani, bosi yake alimwambia ukichelewa kwa ajili ya ibada mimi nitakufukuza, siamini mambo ya kanisa. Heshimu kwa kazi kwanza. Mtu kanisani mnafikiri eti worship team imepamba moto, jamaa amefikishwa mbinguni. No, hajafikishwa mbinguni. Anamuuliza Mungu, je, itakuwaje leo nikirudi kazini? Nachelewa tena. Ngoja nikwambie, unamwambia Mungu, je, itakuwaje? Je, itakuwaje Bwana? Je, itakuwaje? Sijaolewa miaka hii 37 sasa hivi, mwili unachemka. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Mungu analo jibu. Huwezi kumwambia Mungu, je, itakuwaje Mungu akuache kwenye jua mchana kweupe? Haiwezekani. Je, itakuwaje ya Mungu? Mungu atakutendea. Je, itakuwaje siku zote Mungu anatenda? Je, itakuwaje Mungu anafanya? Mungu anajua itakuwaje. Huwezi kumwambia Mungu, je, itakuwaje afu Mungu akuangalie tu hivi. Haiwezekani. Hakunaga kitu kama hicho. Jamaa alimwambia Mungu, je, itakuwaje? Ngoja nikwambie ilivyokuwa kwa Yeremia. Na ndio maana nakwambia sisi hatutakaa naye mbinguni. Nitakuonyesha baadaye, lakini nikwambie mwisho wake. Yeremia alienda kufia Misri. Unajua alifiaje? Aliuawa. Hili jamaa limetembea na Mungu. Nitakuonyesha kwa facts. Lakini aliuawa Misri. Hakuwa na maisha mazuri. Katika manabii wa Agano la Kale, Yeremia alipata shida kuliko nabii yoyote. Hakuna nabii amedhalilika, ameumizwa, hajaona hata thamani ya kuwa nabii kama Yeremia. Alafu sasa hivi watu wanajiita nabii, ana gari la matairi 20 na wapendwa hapa anapiga makofi, yeye ni mtumishi wa Bwana kwa sababu ya gari lake. Umeingizwa chaka, nakwambia, umeingizwa chaka. Hawa ndio manabii wa ukweli. Kwa nini manabii wa ukweli? Ngoja nikuonyeshe sasa. Ni manabii wa ukweli kwa sababu ifuatavyo. Ukisikia Biblia inasema says the Lord, asema Bwana. Neno asema Bwana kwenye Biblia limetokea mara 549. 549 neno asema Bwana. Kwenye Yeremia limetokea mara 162. 30%. 30% ya neno asema Bwana limetokea kwenye Yeremia peke yake. Yeremia ni kitabu kirefu kuliko chochote kwenye Biblia. Cha kwanza mbele ya Zaburi, Zaburi ni ya tatu, mbele ya Mwanzo, Mwanzo ni ya pili. Ukiviweka vitabu vyote alivyoandika Paulo 13, vyote 13 ni vichache kwa maneno kulinganisha na Yeremia. Yeremia ameandika viwili, Maombolezo na Yeremia. Neno jingine kwenye Biblia hili hapa, neno la Bwana likanijia kusema, limetokea mara 132. Kwa facts za kinabii, mara 132 neno la Bwana likanijia kusema. Mara hizo 132, 19 ni Agano Jipya. Yeremia peke yake mara 38, 30% nyingine. Mtu mmoja, mtu mmoja, mtu yuko jela rafiki yangu, mtu anapigika, mtu ambaye hakuna mtu anamtamani, lakini Mungu ndo anapita kuongea na Yeremia kuliko mtu yote yule. Endelea kuamini nabii ana gorofa, endelea kuamini. Endelea kuamini suti ya nabii. Ngoja nikwambie, Mungu abebeki na muonekano wa nje. Hiyo elewa rafiki yangu. Jamaa alikuwa amepigika huyu hapa. Yuko jela, yuko na hali mbaya, yuko anatakiwa kuoa kila mahali. Hana rafiki, ananuka shombo zote za samaki zimekunywa huko na za mlevi zote ndo amezibua mavi yao. Lakini nikwambie Mungu ndo alikuwa anapitia kwake. Cheza na Mungu. Kae na Yeremia mbinguni hata siku moja. Neno declares the Lord. Declaration. Maazimio. Kikao kimekaa, mkutano umeongea, tumeazimia kuanzia sasa tutafanya hivi. Declares the Lord. Azimio kama azimio la Arusha kwamba tutapiga hatua mpya kuanzia mwaka 25, labda mama ameingia madarakani tena, anasema miaka hii mitano nitafanya hivi. Ana declare, anatoa tamko. Declares the Lord. Imetoka kwenye Biblia mara 354. Sikiliza.
Mara 354. Kwenye Yeremia peke yake mara 170, 48%. 50% ya declarations za Mungu, ya maazimio ya Mungu yametoka kwa jamaa ambaye alikuwa jela akizibua mavi. Ujue Mungu alivyo sasa. Mungu anavyoongea na watu. 50% ya maazimio ya Mungu yametoka kwa mtu mmoja, yamepitia kwa mtu mmoja anaitwa Yeremia. Niambie sasa, utaangalia kiatu cha mtu sema huyo kweli ni nabii kwa sababu ya kiatu chake. Endelea. Endelea tu. Uliwe pesa, uliwe kila kitu. Unampelekea nabii. Endelea rafiki yangu. Endelea tu. Mtaingizwa chaka mpaka mtachoka kwa kuangalia sura za watu. Utanunua sura mpaka utaishiwa. Nabii sio sura. Nakwambia sikiliza neno la Mungu uchomoke nalo. Neno litakutoa lenyewe. Neno Lord, Lord, Bwana limetumiwa zaidi kuliko neno Mungu. Neno Mungu limetumiwa kama mara 3900. Lakini Lord kwa sababu ni neno jepesi zaidi, kumuita Mungu kwa jina lake ilikuwa ni kama kasha, kwa sababu ni jina la heshima sana. Lord imetokea mara 6700 kwenye Biblia. Kwenye Yeremia peke yake 628. 10% ya Lord imetoka kwenye Yeremia. Ujue jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamtumia mtu ambaye amechoka rafiki yangu, mtu ambaye ana nyuma mbele, mtu ambaye anadharau, lakini Mungu ndo alikuwa anapitia kwa Yeremia kuliko binadamu yoyote wa Agano la Kale, pengine labda Musa peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Yeremia akisikia neno la Mungu anafanya kama Mungu alivyomwambia. Ngoja nikwambie rafiki yangu. Unataka kuacha mark kwenye maisha yako, usiangalie leo imekaje. Usiangalie gari la mtu mwingine. Ndio maana nakwambia usijifananishe. Usiangalie rafiki yangu. Usimtusi mchungaji wako. Usifanye vitu vya ajabu. Nyoosha kama neno la Mungu lilivyo. Wewe tembea na neno la Mungu mtaa ule ule, kama ni wa giza, kama ni usiku, kama ni mchana, kama ni kutoa hela zako zote, kama ni kuja kukesha, kama ni kuomba, nyoosha kama neno la Mungu linavyosema, na kuambia maisha yako yatakuwa na kishindo. Always. Maisha ya mtu anayenyoosha neno la Mungu huwaga yana kishindo. Jambo la mwisho ambalo nataka tuongee sasa kabla sijamaliza. Mungu ana mpango na maisha yako. Yeremia hakuwa kwamba atabakia huko machakani, hapana. Haikuwa kwamba eti ataozea huko, hapana. Haikuwa hivyo. Mungu alikuwa na mpango. Ukisoma mistari ile kuanzia mstari wa 36, Bwana akasema hivi, mstari wa 38 anasema, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Naam, nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao na baada yao. Anasema mstari wa 41, nami nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu wote. Ngoja nikwambie. Unafikiri kwa nini Waisraeli wanapatia kichapo Hamas vibaya sana? Wanawapatia Hizbullah kichapo cha kueleweka. Watu milioni 9 wamezungukwa na watu zaidi ya milioni 100 wanaopishana nao lugha, dini, falsafa na kila kitu. Kwa nini wanawachapa asubuhi mpaka jioni? Na bado Iran anasubiri kupewa kipondo kitakatifu. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu ya neno la Mungu. Mungu amewapanda pale rafiki. Hiyo haitageuka. Na mimi ngoja nikwambie, mimi mtu asemeje, tutapishana kwenye hilo. Yaani hilo tutapishana. Kwenye swala Israeli, mimi ngoja nikwambie, utanichuna ngozi, lakini kwenye neno la Mungu mimi ni ubishi kuliko Simba na Yanga. Sikubaliki. Ili hapa nihubiri, nakwambia nitalitetea miaka 500 ijayo. Na kuhusu Israeli, nitawatetea, nitawaombea, nitawasemea mema kila siku. Na ndivyo itakavyokuwa. Kwa sababu ngoja nikwambie, siku Israeli wanapigwa, neno la Mungu lote, Biblia piga mkasi, choma moto, haina maana. Ndio hivyo. Wale jamaa hamna mtu atakaweza pale. Siku anawezekana Yesu ameshuka. Hakuna. Haiwezekani. Kwa ofisini sasa hivi namwangalia Netanyahu anatoa hotuba, anamsema Macron live. Live bila chenga. Naogopi. Unaogopa siasa za hapa? Siasa za ile kitabu alichoshika yule mjomba ndio zenyewe. Yaani hizo ndio zinamisha dunia. Yaani hizo ndio zinamisha dunia. Lile neno pale ndio limeumba papai utakayokula. Lile neno pale ndio limeumba viazi utakavyokula baadaye. Hilo neno ndio limeumba mbwa unayemfuga nyumbani kwako. Ogopa neno la Mungu rafiki yangu. Nyoosha neno la Mungu rafiki yangu. Neno la Mungu ndio limekufanya mwanamume awe na ndevu, mwanamke awe na maziwa. Neno la Mungu sio mchezo. Ukilitii neno la Mungu, ukasimama neno la Mungu, wewe unakuwa sio mtu wa kawaida. Simama neno la Mungu. Kuna vitu vitatu nataka uondoke navyo nikiwa namaliza. Jambo la kwanza, mwamini Mungu na mema ambayo amekuwa akifanya kabla. Yale mema ambayo aliyafanya kabla yashike hivi, usisahau. Mungu alikuokoa, shika hivi. Mungu alikupatia kazi, shika hivi. Ulizaliwa hauna kilema chochote, shika hivi.
Umezaa watoto wako wazima. Yaani shika yale mema ambayo Mungu amekufanyia, usisahau, usiyachukulie poa, yale yashike. Najua Mungu ni mwaminifu na ataendelea kuwa mwaminifu kwenye maisha yako. Jambo la pili, weka matumaini yako kwenye ahadi za Mungu. Ziko wapi? Kwenye neno lake. Weka matumaini yako, yani kule yasitoke. Umesikia Gideon rafiki yangu? Ukishika mic siku unaongoza hapa. Wewe shika tu hivyo, kimbia nayo yani. Sema Mungu wa uzima utanitoa, yani hapa ndo nitakalotoka. Yani weka matumaini yako kwenye ahadi za neno la Mungu. Weka pale, yani shika pale rafiki yangu. Wewe shikilia pale yani. Wewe kaa mle, lala mle, ogea mle, amkia mle, jifunike kama shuka. Kwenye ahadi za neno la Mungu weka matumaini yako yote. Jambo la mwisho, omba. Omba. Na kama nilivyokuambia mwanzo, pitia kwenye reference kule Mungu alivyofanya. Asante Yesu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa wema, Mungu wa ajabu, Mungu ambaye hawezekaniki. Nikusomee maandiko ya mwisho kabla sijakuacha jioni ya leo. Isaya mlango ule wa 43 mstari wa 26. Isaya 43:26 nasema hivi: unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Yaani wewe umekuja kanisani leo, nataka uinamishe kichwa chako sasa. Inamisha kichwa chako. Umekuja kanisani sasa hivi, umeacha kila kitu, umekuja kanisani, unayo haki. Kunayo haki. Kuna mema umemfanyia Mungu. Eti umekuja kanisani umetoa sadaka. Eti umetenga nguo, umenyoosha, umekuja kanisani. Watu wameenda kucheza huko, wameenda kwa maswaiba zao, wameenda kutembeleana ukoo, ndugu wamepika. Wewe umekuja kanisani, ninakwambia Mungu hakuchukulii poa hata kidogo. Mungu hakuchukulii kimazoeazoea, hapana. Mungu anasema hivi, kama kuna shida unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kunayo haki yako humu ndani. Kunayo haki yako. Na nataka ufikirie hivyo sasa hivi. Kunayo haki. Kuna mambo gani ambayo umekuwa ukimwomba Mungu? Kuna vitu gani ambavyo umekuwa ukimwamini Mungu? Kunayo haki, nakwambia kwa Mungu. Kunayo haki iko ya kwako wewe mwenyewe. Wewe dada, wewe mwenye gauni la njano, wewe mwenye gauni jekundu, wewe mwenye gauni la zambarau, wewe mwenye jeupe, kunayo. Wewe kaka uliyeweka tai, wewe ambaye hujavaa tai, mwenye t-shirt, ninakwambia kunayo haki yako. Wewe ambaye umekuja leo na bajaji, wewe ambaye umekuja na pikipiki, wewe ambaye umekuja na daladala, ambaye umetembea, umekuja na gari, kunayo haki yako. Wewe ambaye una mtoto mmoja ama wawili ama wajukuu ama hauna, ninakwambia kunayo haki yako. Wewe ambaye umekuwa ukiwa na matatizo kazini ama mwili unakusumbua, kwa Mungu kunayo haki yako. Na nitataka kuomba na wewe. Unasema nataka Mungu anishukie kwenye maisha yangu, nipate haki yangu. Kuna kitu nimekuwa sikielewi kwenye maisha yangu. Nataka usimame. Nataka usimame kwa sababu Mungu ana haki yako. Kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni kitu chochote umekuwa ukimwomba Mungu, nikwambie Mungu hakusudii maisha yako yabakie kwenye shida, kwenye mgogoro. Hapana. Mungu ana mapenzi mema na maisha yako. Nataka usimame pale ulipo, tuombe pamoja. Simama, unasema ninamwamini Mungu kwenye maisha yangu, na maombi ambayo nimekuwa nikimlilia Bwana kwenye maisha yangu, nataka aonekane. Nataka usimame, unyanyue mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, ninarejeza maisha yangu. Ninarejesha maisha yangu. Ninarejesha maisha yangu. Sema kwa nguvu kama unamaanisha, ninarejesha maisha yangu kwako. Ninaomba Bwana unibariki, unitetee, unikumbuke, uniinue, unipiganie. Ee Mfalme, ninakataa kuwa mteja wa Ibilisi. Ninakataa kuwa mteja wa yule mwovu. Ee Mfalme uzima, ee Mfalme wa baraka, nikumbuke asubuhi ya leo. Nikumbuke asubuhi ya leo. Nikumbuke asubuhi ya leo. Nyosha mikono yako juu nikuombe baraka. Ee Mfalme uzima, Bwana bariki watoto wako Bwana. Unayajua maisha yao Bwana. Unajua kilio chao Mfalme uzima. Unaelewa Bwana Mfalme uzima vile ambavyo wamekupenda, vile ambavyo Mfalme wa baraka wamekuja nyumbani mwako Bwana. Wewe unayo haki. Wewe Mfalme uzima unayo haki. Wewe Mfalme uzima unayo haki kwenye maisha yao Bwana. Watokee Bwana kwenye ofisi zao, watokee kwenye afya zao, watokee kwenye maombi yao, watokee kwenye familia zao, watokee Mfalme uzima, watokee Mfalme wa baraka, watokee Mfalme wa baraka.
Yakumbuke maisha yao Bwana, yajenge mfalme uzima. Usiwache hivi hivi Bwana, usiwache hivi hivi Yesu Kristo, usiwache hivi hivi. Wewe ni kimbilio Bwana, wewe ni ngome, wewe ni nguvu Bwana, wewe ni msaada, wewe ni Bwana wetu. Mlango ule wa 33, 32 mstari wa 44 kule mwisho anasema, kwa maana nitarejesha mafao yao, asema Bwana. Anasema kwa maana, anasema kwa tafsiri nyingine, nitarejeza hazina zao, asema Bwana. Mungu arejeshe mafao yako katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Mungu arejeshe hazina zako katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Hebu rudia pamoja nami tu. Ombe sala kwa wale ambao hawajampokea Yesu, ambao wako mtandaoni ama uko hapa unasema hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nitakuomba uje mbele. Nataka kumpokea Bwana Yesu kama mfalme wa maisha yako, kwa sababu maombi haya hayafanyi kazi kwa mtu ambaye hajampokea Yesu. Maombi haya yanafanya kazi kwa mtu ambaye amempokea Yesu. Uko mahali hapa leo hujamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu njoo hapa mbele tuombe pamoja. Usione aibu. Usione aibu. Usijione mdogo. Mimi nilimpokea Yesu tu hivyo na Mungu akanipokea, akanikubali kama mtoto wake. Unasema hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hebu njoo hapa mbele tuombe. La sivyo tuseme kwa pamoja, Bwana Yesu, nimejua mfalme, mimi ni mwenye dhambi, ninaleta maisha yangu kwako, nipokee Bwana, nipokee Bwana, nisafishe, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Kuanzia sasa niwezeshe kuishi maisha masafi, maisha ya kupendeza wewe, maisha kulingana na neno lako. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakutukuza mfalme kwa sababu umefanya hivyo Bwana, umetenda mambo makubwa na ya ajabu. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi.